Naam, najua unashangaa sana kwa nini leo nimekaa hapa. Labda tu nikujuze mpenzi mtazamaji, leo tuko ndani ya Kindumbwendumbwe Mtaani na hawa wamesema kwa kuwa ni Kindumbwendumbwe Mtaani, leo haina haja ya kuwa tusimame, tufanye kama watu wa mitaani wanavyofanya. Na leo kati ya Kindumbwendumbwe Mtaani, kipi bora itakuwa swali ni kipi bora kati ya kuishi mjini bila hela au kuishi kijijini ukiwa na chakula? Labda tu ni watuambie majina yao au ni kina nani na tupee maoni kwa kifupi. Unaitwa nani, sister?
Naitwa Nancy Waithera.
Naam. So maoni yako ni gani kuhusiana na hili swali? Kipi bora kati ya kuishi mjini bila hela au kuishi kijijini ukiwa na chakula? Una prefer gani? Unaweza taka kuishi mjini hata kama una hela uendelee kuishi life ya town, ama heri uishi ushago huko mnakokuita kijijini hata kama una do lakini kuna chakula. Una prefer kuishi wapi?
Na prefer kuishi ushago mahali kuna chakula na siteseki.
Mhm. Naam.
Nikiwa town nitateseka juu kuna na nalipa rent, maji, stima.
Huna pesa. Mhm.
So
Kila kitu ni ya kununua town. So kulingana na wewe heri uishi kijijini hata kama una pesa, kuna venye utasurvive juu kuna chakula.
like ndio.
Naam, thanks sana kwa maoni yako. Acha tusikie pia ana kipi cha kusema. Unaitwa nani, sister?
Naitwa Sylvia Kamau.
Mhm.
Mimi na prefer kukaa mjini sababu home ushago bado utateseka juu sasa unakaa na mzazi anakupea kila kitu na ni wewe unafaa kumpea, so heri ukae mjini ujitafutie, bado unatafuta ukimtumia kenye utapata.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. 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 Naam. So kulingana na wewe heri ukae mjini hata kama una pesa, kuna venye utajituma kuliko kukaa kule ushago ama kijijini. Kule utaona kama kila kitu ni ya kupewa na hakuna kitu yenye utafanya. Naam, thanks sana kwa maoni yako. Ni aje machampions?
Nzuri, poa poa.
Tuanze na hapo, unaitwa nani?
Warren Mbugua.
So kulingana na swali, kipi bora kati ya kuishi mjini bila hela au kuishi kijijini ukiwa na chakula?
Kuishi kijijini bila chakula.
Kwa nini unasema heri uishi kijijini bila chakula?
Kijijini
Mm.
unaweza teseka, ustruggle, ulearn maisha ya town, then baadaye utajifunza mambo mob na unaweza omoka baadaye.
Mhm. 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 Naam. Naam.
Home kutakuwa na chakula, but hautakuwa utasurvive, lakini sasa we hautakuwa na brain yako hautakuwa umefunguka yani kimawazo ya kuomoka hivyo.
Ah. Hata kama una pesa lakini kuna chakula unaweza survive. Mhm. Naam. Naam. Thanks sana kwa maoni yako. Acha tusikie pia anasema nani. Unasema nini? Unaitwa nani?
Naitwa Mackenzie na
Mhm. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala?
kuhusiana hili swali, mi naona kuishi kijijini ni better kuishi kijijini kuliko kuishi mtaani, cause unaweza ishi tao manze na buda huna eni, utasurvive aje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Better huko kijijini unaweza lima, mashamba ziko, hata kama huna hela manze kuna vile kuna chakula utakula by then, lakini huku mtaani manze kama huna eni buda, life ni hard manze.
Mhm. Hata kama huna pesa, kuna chakula unaweza kula. Naam. Mhm. Wa.
Better tu uishi kijijini.
Thanks sana kwa maoni yako. Acha tusikie pia yeye ana kipi cha kusema kuhusiana na hili. Unaitwa nani, brother?
Naitwa Duncan.
So maoni yako ni gani?
Hebu uliza hiyo swali tena.
Kipi bora kati ya kuishi mjini bila hela au kuishi kijijini ukiwa na chakula?
Ah. Mi naona heri kuishi kijijini ukiwa na chakula.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu sasa ukiangalia kaa huku tao, kaa huna pesa ama huna chakula, huku utateseka, si kama nyumbani, juu huku hakuna kitu ya bure.
Naam. Mhm. Mhm. Ah.
Lakini nyumbani ukizunguka zunguka hivi, maybe unaweza pata kitu upewe ama usaidiwe tu na mtu.
Mhm. Na unaweza survive hata kama una hela kule kijijini.
Unaweza survive tu rahisi.
Kulinganisha na ukiwa mjini, for the name mimi niko town lakini unateseka juu huna do, kila kitu ni kununua, si ndio?
Eh.
Naam. Thanks sana machampes kwa maoni yenu. Tukutane tena ndani ya TAS TV, Kindumbwendumbwe Mtaani, kipi bora ukiwa nami Justine Sifa.